Sana. Bwana Yesu asifiwe. Baito muyaseo muyaseo inge mwiyaine museo na mavinda onde mwiyai ataiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana, tuketi. Baba wetu Askofu Gideon Nzoka na maaskofu wale wengine wote, ndugu wa Kristo na watu wa Kitui, hamjambo tena. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi leo tufike hapa Kitui kwa ibada hii ya kanisa letu la Cathedral hapa Kitui. Kama vile mumeelezwa, nilipata mwaliko kutoka kwa askofu, aliandika barua. Hiyo barua ikaletwa na Boni Musambi ambaye anafanya kazi pale na mimi, ya kuniuliza nije niungane na nyinyi katika kanisa letu hapa leo katika ibada, na vile askofu amesema kwa hiyo maneno ingine. Si askofu alisema kuna mambo, alisema kuna mambo Na mimi nataka nimshukuru staff wangu Bwana Musambi kwa kuharakisha na kuwezesha sisi tuweze kufika hapa leo. Asante sana askofu kwa mwaliko wako, na pia nataka nikushukuru kwa kutunenea neno la Mungu. Umetutia moyo ya kwamba Mungu anatuma yule ako tayari na yule anapenda. Na mimi nataka niseme ya kwamba tumefurahi kufika hapa. Tunaelewa ya kwamba mbali na mipango yetu mingi kama binadamu, Mungu ndiye anaamua. Nilikuwa na nafasi ya kwenda kanisa la Methodist huko Meru leo na kanisa ingine, lakini niliwaambia wale ya kwamba lazima niende Kitui. Na nimefurahi sana kufika hapa Kitui. Nilifika hapa jioni jana, kapitia kule Zombe kwa sababu kuna barabara tunajenga upande hiyo, nilikuwa nataka nione. Na pole askofu, wakati ulisema watu wa Kitui Central wasimame, mimi sikusimama. Na mimi ni mtu wa Kitui Central kwa sababu makao yangu iko hapa tu mita 100 hivi. So nilifanya makosa kidogo, unisamee hapo, kwa sababu hata kufika kanisani mimi nimetembea. Mtu anatembea, si hapo ni kwake. So mimi nimefurahi sana na kanisa iliyo karibu sana na mahali mimi naishi hapa Kitui ni hapa hii kanisa yetu. So sasa nitajisalimisha hapa kama mwanachama wa hii kanisa. Nataka niwaambie asante sana kwa ushirika wenu, kwa urafiki wenu na ile kazi yote ambayo tunafanya kama serikali ya Kenya. Hatuwezi kuyatimiza bila umoja, ushirikiano ya wananchi na viongozi wale wengine wote wa kisiasa, wa kanisa na viongozi wale wengine wote. Mimi nasema asante sana kwa ushirika wenu na asante kanisa kwa kutuombea na kuombea taifa letu la Kenya, kwa sababu mbali na mamlaka tuliyo nayo, pia hiyo mamlaka haiwezi kufaulu bila Mwenyezi Mungu. Mimi nasema asante sana kwa kutuombea, asante sana kwa kuniombea kama kiongozi wa taifa letu la Kenya, kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu. Na mimi nataka niwahakikishie vile nilisema pale mbeleni, hakuna sehemu ya Kenya tutawacha nyuma. Nataka muelewe kabisa kabisa, kwa sababu najua kuna watu wengi wanashangaa ya kwamba Hata zile sehemu mimi sijapigiwa kura nyingi, mimi nimepanga mambo ya maendeleo kila sehemu ya Kenya. Ni kwa sababu neno la Mungu linatufundisha maneno ya umoja. Psalms 133 verses 1 and 3 inasema, how good and how pleasant it is when brethren stay together in unity. Neno la Mungu linahimiza umoja. Na inasema ni vizuri sana tukikaa kwa umoja. Kila sehemu ya Kenya, kila jamii, kila kaunti, dini zote, tukiwa pamoja, hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Na sio kwa kuwa tu pamoja. Neno la Mungu linasema kwa hiyo Zaburi 133 mstari wa 3 inasema, pale penye umoja Mungu anaamurisha baraka. Yaani, where there is unity, God commands a blessing. Sisi kama taifa letu la Kenya, tukitembea pamoja, tukiondoa chuki, tuondoe ukabila, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, tutembee pamoja, Mungu ataamurisha baraka juu yetu na nchi yetu. And that is why I have made a commitment that we are going to work with everybody in the Republic of Kenya. Ndio nikatengeneza serikali ya broad based, kuunganisha Wakenya wale wote ambao wako na nia ya kufanya kazi pamoja. Of course, huwezi kulazimisha mtu. Kuna wengine wameamua ya kwamba hawataki tufanye kazi pamoja, na hiyo ni uamuzi wao. Lakini mapenzi yangu na mapenzi ya Mungu nikiona ni tufanye kazi kwa pamoja, na tutaendelea kufanya hivyo. Na ndio mimi nawahakikishia watu wa Ukambani, watu wa Kitui, ya kwamba hii serikali ni serikali yenu na nitawafanyia kazi, na hii serikali mtapata nafasi yenu, na mtapata nafasi hiyo sasa na katika siku zijazo. Ile maendeleo yote ambayo tunaendesha Kenya, pia nimehakikisha ya Kitui iko katikati ya hiyo maendeleo ya Kenya, ya Ukambani iko katikati ya hiyo maendeleo ya Kenya. Si ni kweli jameni? So we want to move together. Mimi nawasihi nyinyi kama Wakenya, tutembee pamoja. Msikubali siasa ya chuki, watu ambao wanataka kutugawanya, wale wanataka kusukuma ukabila. Si nilikuja hapa Kitui baada ya uchaguzi, si ndio? Tulikuja hapa kwa ibada ya shukurani. Mnakumbuka ile story ilikuwa pale? Ikasemekana nyinyi watu ya hapa na mtu mwingine alikuwa hapo. Bahati yetu Mungu amefanya vile alifanya. Sasa ndio hivyo. Sasa leo hatuna tena siasa ya shares ya kusema huyu ana, sijui yule ana, sijui huyu amefanya nini. No, we are one people, one nation with a common destiny. Kwa hivyo mimi nawauliza ndugu zangu watu hapa Kitui, nilikuwa hapa wakati tulikuja, nikarudi tena, niko hapa, nitakuja tena. Mimi niliwaambia mwanze kunizoea. Ama namna gani? Kwa sababu mimi niko area hapa. Na safari hii hapana, hatuwezi kuachana na nyinyi kwa vyovyote, kwa vyovyote, kwa sababu hii Ukambani imechelewa nyuma siku mingi. Mimi siwezi kuruhusu tena Ukambani iwachwe nyuma wakati serikali ya Kenya inatengenezwa.
Sijui kama mnasikiza vizuri, sijui kama mnanielewa. Itakuwa namna hiyo. Mimi nataka ninyi na mimi na Kenya tutembee pamoja. Nimekuwa hapa kwa sababu nilikuja hapa nikaanzisha ile barabara ya pale Zombe na kuja Chuluni hapa. Jana nilienda, imewekwa kilomita karibu 5.5 lami tayari, na kabla ya February next year itakuwa imefika hapa Chuluni kwa kona, tumeunganisha. Nilienda kwa Rachel Nyamai kule Kitui South, tukaanzisha barabara ya kutoka Ikutha Kanziku kwenda Mutha. Hiyo barabara inaendelea. Ni kweli? Nilikuja hapa, ile barabara ilikuwa imekwama hapa Migwani, nikawaeleza hiyo barabara sasa tumetafuta pesa yake na itafika Mbondoni mpaka ishikane na kule barabara ya kwenda Garissa. Hiyo barabara kabla ya Disemba itakuwa imekamilika. Nyinyi mnanielewa? Nilikuwa hapa vile vile mkaniuliza, kwanza ni huyu Mbake huyu. Sasa Mbake na kanisa sijui kama inashikana, lakini sawa tu. Aliniuliza kuna barabara ya Kwavonza kwenda Kiusini, Kiusani. Basi hiyo barabara nimetangaza kandarasi, contractor amepatikana na kuja kuanzisha kujenga. Mnajua nilikuwa tena nilikuja nikaenda kule Mwingi, ile barabara ya kwenda Kandwia, si ndio? Hiyo barabara saizi inaendelea. Wakati nilikuwa pale pia nilisema ya kwamba nataka kupeleka barabara ingine Chuso mpaka ifike Tseikuru. Hiyo barabara vile vile nimepata contractor amefika, nataka asukume sukume miezi 2 hivi nikuje nianzishe rasmi tembee, si ndio? Kuna watu wengi sana huko Tseikuru mpaka hata Usweni ambaye bado hajapata barabara, na kuna ingine ilikuwa imekwama pale Nu, si ndio? Kwa huyu Mudhambo na yule mama hiyo Nguni Nu, hiyo barabara ilikuwa imekwama, sasa nimepata pesa yake inaendelea. Alafu kuna daraja kubwa hapa imewasumbua sana, hiyo Enziu Bridge. Nimeweka milioni 600, tumefanya kila kitu, barabara imetengenezwa, ilikuwa imebaki tu nini ambayo inakuwa imported from ng'ambo, imefika Mombasa hapa. Mwezi moja, mwezi moja na nusu tutamalizia hiyo barabara, hiyo daraja yenu. Kuna ile barabara ya Wikilili huyu Musambi amesema tunataka kuiteremsha mpaka ishikane na kule watu ya Makueni, na barabara zingine kwa mapenzi ya Mungu. Mumesikia vile askofu ameongea, na thank you very much Bishop. Nimeenda kwa kanisa nyingi, lakini sijaona mtu mwenye anaelewa current affairs. Ile mambo inaendelea. Nimeona Bishop ameongelea juu ya National Infrastructure Fund, Sovereign Wealth Fund, Social Health Authority. Kama ni mtu wako na akili mingi sana. Pongezi askofu. Kupitia kwa hiyo National Infrastructure Fund sasa tutaweza kuharakisha in a very sustainable way ujenzi wetu wa barabara, kutengenezwa kwa airport, kutengenezwa kwa logistics, kupanga mambo ya dams ambayo naelewa hapa Ukambani ndio maneno mazito sana, ni mambo ya maji. Ni kweli ama si kweli? Sasa tuko na mpango kamili.
How we are going to do it. Nyinyi mnajua hii story ya madams, tumekuwa na madams tukiongelea miaka karibu 40. Tunajua damu lazima ijengwe, lakini hatukukuwa na formula ya kujenga hiyo damu. Lakini sasa we have the formula, na sio formula peke yake. Kwa hiyo formula